Tatu, mara nne, mara tano tumefanya kazi kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri, na tukiwa na watu wengine wa ofisini kwake pale. Yaani wale watu wa ofisini kwake sio wameenda nyumbani, mhasibu wake sijui watu kama watatu wanne na wenyewe wanakuwa wako pale, na sekretari wake mmoja juzi nimeambia pia amefariki, sijui kama ni kweli, anaitwa Dada Maria, ambaye ni mwanzo alikuwa ni sekretari wa baba yake, afu akawa sekretari wake yeye. Sasa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa tofauti sana na watu wengi, na mimi nikiwa nilikuwa mchukulia kaka, lakini rafiki yake, nilijifunza mambo mengi sana, na mojawapo ilikuwa ni uchapakazi.
Tumesikia story nzuri inamuhusu Manji na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ulikuwa unaijua before kabla ya Mheshimiwa kuzungumza hapa leo?
Kuna vitu nimevisikia leo pale, lakini kwamba Kikwete alikuwa rafiki wa baba yake nilikuwa nalijua hilo, na kwa sababu kama mara mbili hivi mimi nimewahi kwenda naye nyumbani kwa Kikwete. Mara moja niliingia na mara moja nilibaki nje kwa sababu alisema ana jambo la kuzungumza naye. Kwa hiyo kuwa family friend na Mheshimiwa Kikwete mimi nalijua, wala sio jambo jipya, lakini hayo mambo mengine ya baba yake kumkabidhi na kadhalika, kwa kweli hakuwa amewahi kuniambia. Kwa sababu pia kama ulivyosikia, Yusuf alikuwa sio mzungumzaji sana, alikuwa ni mtu wa vitendo sana. Halafu hata ukizungumza na Yusuf lazima umsikilize sana. Alikuwa anaongea taratibu, ilikuwa ndio ni maisha yake hivyo. Kwa sababu hata hii mara ya mwisho alivyokuja, ambapo mimi ndio nilimuona, alikuwa anazungumza simsikii. Nikamwambia unavyozungumza sasa hivi imeshuka kuzidi ile zamani. Akasema unajua mimi nilikuwa naumwa, kama nilivyowahi kuzungumza mara ya mwisho kwamba asema aliumwa mpaka akalazwa South Africa akiwa katika usimamizi, chumba kile cha usimamizi ICU. Ndio, kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli vitu vyake vingi ulikuwa huwezi kuvijua.
Sawa sawa Saleh, mimi nafahamu wewe ni rafiki wa karibu sana wa Yusuf Manji na miongoni mwa majukumu makubwa ambayo amewahi kukupatia ni masuala ya usajili. Unakumbuka sajili gani binafsi ambazo mlikaa pamoja mkashirikishana, kama utakuwa radhi kuzizungumza?
Hakuwa akinipa usajili, ila alikuwa akiuliza ushauri. Yaani Yusuf akimpata mchezaji anakuambia. Mimi mchezaji mmoja tu ndo aliwahi kutoka mdomoni mwangu mimi. Nilisikia Mistambwe ameachwa na Simba wakiwa Zanzibar, na alikuwa anamtoa yeye kumsajili Emmanuel Okwi. Akaniambia, mimi nilivyomwambia kabana Yusuf, sikia Simba wamemwacha Tambwe, ni mshambuliaji mzuri sana, kwani usimsajili, atawasaidia Yanga. Yeye akaniambia bwana, kama unanipa mtu ambaye sio mzuri mimi nakuamini, tamsajili, lakini kama unanipa mtu ambaye sio mzuri urafiki utakufa. Nikamwambia urafiki, je, akifanya vizuri? Akasema atakupa kitu fulani, na nitakuonyesha mimi kwamba wewe umekuwa ni mtu mwaminifu zaidi. Sasa Tambwe akasajiliwa. Bahati mbaya sana kilichotokea, mimi nikawa naomba picha kwa ajili ya gazeti langu sasa la usajili. Wale watu ambao wanamfanyia usajili wakawa wananinyima mimi picha tena, na hawakujua mimi ndio nilikuwa nimemwambia Manji kwamba msajili Tambwe. Kwa hiyo nikapata shida sana kupata picha, mpaka meneja wa Tambwe anaitwa jina limetoka, rafiki yangu mmoja wa Sinza, yeye ndo akanitumia mimi picha, kwa sababu wale walikuwa wanazuia nisipate picha exclusive, lakini nikawa nimeipata. Baadaye Tambwe akagundua mimi ndio nimezungumza na Yusuf naye akasajiliwa. Kwa hiyo akaja akataka nimpe fedha, yani nilipe fedha ya shukurani. Nikamwambia hapana, kama ukinilipa fedha ya shukurani maana yake nitakuwa ninafanya biashara. Na Yusuf akisikia vile ataona kama mimi nilifanya makusudi ili nilipwe. Kwa hiyo sikuchukua na hela ya Tambwe pia. Lakini Tambwe alivyoingia Yanga akawa mchezaji ambaye tishio, kama unakumbuka. Mechi moja akaifunga Simba. Alivyoifunga Simba akaniambia kwa utani kwamba da, mpaka umekubali na timu yako ifungwe. Kweli wewe ni mtu mzuri sana, nitakupa zawadi. Alinipa zawadi lakini siwezi kuisema ni ipi. Lakini ilikuwa ni ya shukurani kuonyesha kwamba mimi ni mwaminifu na nilimwambia kwa nia njema, sio kwa nia ya kutaka kujipatia kipato.
Ukiachana na Yusuf Manji, ni rafiki mkubwa pia wa Mohamed Dewji. Kweli mengi yamezungumzwa na mkurugenzi wa michezo na watu mbalimbali kuhusiana na uhusika wake kwenye swala zima la kuendeleza michezo nchini. Kwako personal unaweza ukazungumzia kipi kwa kifupi? Umezungumza mengi, lakini kwa kifupi labda kuhusiana na uhusika wa Yusuf Manji, lakini pia hata Mohamed Dewji katika kukuza soka letu.
Kwanza Dewji ni mtu ambaye alisoma na Yusuf. Amesoma darasa la kwanza hadi la saba, na hii story waliwahi kunipa wao wenyewe. Na alianza kunipa story alikuwa ni Mohamed. Mimi sikujua kama amesoma darasa moja. Na akanipa story moja, sijui kama atafurahi ni story, lakini ni story ya kawaida. Yaani Yusuf alimsaidia Mo kupata gari yake ya kwanza, kwa sababu walikuwa wanatakiwa shule baba yake na Mo alimwahidi kwamba ukipasi ukapata A zote Darasa la saba na kununulia gari. Kwa Mo alipata gari yake ya kwanza baada ya kumaliza darasa la saba ambayo alinunuliwa na baba yake. Alipataje? Kwa sababu alikuwa anasoma darasa moja.